Papa Kalou. Hello Mr. Politician, niko na swali nataka unijibu, but kwanza acha nikusalimie. Haujambo? Najua utadhani ni salamu, utasema hauna jambo, but nyi watu mko na mambo. Kwanza niwaulize, hivi ni kweli nyi wote ni malaya? Nasikia kila mahali wanasema our MCA is a liar, MP, governor, senator, women rep, every politician wanasema ni liar. Mlidanganya paka wale watu time ya kampeni walikuwa wanaimbia kwaya. Sahau wale wazee, naona siku hizi wote wako na haya kutuchocha na bedtime stories. Siku hizi mnatuhepa ka shetani na Holy Ghost fire. Before niulize swali next, acha kwanza niulize wazungu swali juu sijui kama ni sex workers ndio malaya ama ni politicians. Gharama ya maisha imekuwa unaffordable, iko ghali. Kwani ulishasahau promises zako na unataka tukuremind na maswali? Hii ndio ile barabara ulisema utarepair 2022, kumbe ilikuwa tu hesabu ya 1 minus 1 is 2. You were so kind to you, lakini already ushasahau. Ulikuja kama umesimama desperately, tukakupea kiti. Sasa ni wewe frontline na mabodyguard unatudharau. Mbona unasahau wewe uko na kiti na mimi niko na vote? Sasa hiyo kiti ni yangu na hii vote ndio receipt. Na nilijua tu zile time ulikuwa unatuita raia wapenzi, ilikuwa tu formality. Deep down ulikuwa unasema raia washenzi, and this is a long con I bet. Hakuna kitu SID kama certificate ya maths contest, labda utumie vectors kusaka directions kwa city na kule shags me for figure men help kunda odds nikibet. Acha nikuulize swali, utarudi vipi kwetu? Najua uko na plans za kuomba tena kiti, ndio watoto wako kule kwa silver plates, alafu sisi gifters tubaki kwa streets. So tragic. Siku hizi mnangoja watu wa dedi mkuje kusponsor gharama ya burial, wengine mmejazia mama loans na vijana league za football, na hii sijui ndio job opportunity already ama tu ni troll. Raia qualified sometimes wanakosa mpaka kula. Same people walikuwa wanashinda kwa lines bila kula time ya kura, lakini acha nisifikirie sana. Zile kazi zilikuwa kwa manifesto ziko wapi? Tunasoma tu graduate, alafu sijui tuende wapi. Zile certificate zote niko nazo ya kusaidia, labda birth certificate na hii degree, kumbe ni pepa tu. Acha nitumie hii birth certificate kusaka passport, maybe niende nijaribu kuwa mbochi huko Saudi au majuu. Tumeongoja sana na zile job mliahidi, but mlitupima sana wakuu. Graduates wamekuwa mapedi, wako kwa streets wanauza mtura na mayai, wengine ni engineers lakini kazi ni kuchuna tu majani chai. So tragic. Nitapata lini kazi? Nitaishi vipi? Ama bora tu uhai. Sijui kaa unajua kwetu kitu nimeinherit ni jina tu ya ukoo, alafu bado kazi na siblings tumekabana koo, wote wanadai hii ndo kitu tumetegemea bro. Mzee plot ameacha tukigawa, labda kila msee ajenge choo. Ukaingia kwa nyumba kitu expensive ni kibuyu ya maji na ndoo. Kumbe kupigia kura ilikuwa tu ni kama kutupa mbao. Acha nikuulize swali tena, sijui kama unajua umeshatu to the core. Ulikuja kwetu ukiwa promising, kumbe pia ulikuwa tu politician. Vile ulisimama you are pleading, tulikupea kitu kakaa kama champion. Siku hizi umekuwa disabled, tunateseka, hautusikia, hautufeel na hautuoni. Sijui tulikosea wapi. MCA ni liar, MP ni liar, women rep wote ni liar, hadi governor, nyi wote ni malaya, big liars. Mmekaa tu kwa vitu tuliwapea, hamna hata haya. Bomboclaat. Politicians wameingia TikTok kuuza sura na raia wamebaki tu huku wanalala bila kula. So sad.